Hello, mambo vipi? Linus M. Patrick hapa wa Kids Generation. Moja ya vitu ambavyo nitaka nizungumze wakati huu mtazamaji wangu ni kwamba tumejitahidi katika swala zima la kuhakikisha watoto wanapata elimu bora. Lakini kuna kitu ambacho bado tunakosea. Hapa lazima tuzungumze kwa ukaribu. Yaani mzazi umebahatika umempeleka mtoto shule, hata sasa shule zetu hizi za serikali hasa sana. Kwa sababu mimi nafanya vitu nachunguza ndivyo nakuja kuzungumza. Mzazi ulimpeleka mtoto shule toka aanze darasa la kwanza. Ukuwahi kwenda shuleni tena kujua shule, maendeleo ya shule yanaendaje. Hata walimu wenyewe wanaomfundisha hujui hata mwalimu mmoja. Maendeleo ya mtoto hujui anakuwa wangapi darasani hujui. Hata madaftari yenyewe hukuwahi kuyakagua. Hujui anasoma masomo mangapi. Mzazi hujui mtoto huwa anafanyaga mtihani siku gani. Wewe unajua tu ni weekend anakuja nyumbani, unafahamu likizo, tunapumzika. Lakini hata kufuatilia matokeo hamna. Na unategemea aje apate matokeo ambayo ni bora. Nikwambie mzazi na mlezi, kumpeleka mtoto shule ni jambo moja na kufuatilia maendeleo yake mpaka kuhakikisha anafaulu ni jambo jingine. Tunawapa mtihani walimu mkubwa sana. Amfundishe mtoto, amfuatilie anafanya nini, ajue amefika nyumbani, hajarudi, na tena umpe kazi ya kufuatilia maendeleo yake ya kila siku. Inakuwa ni kazi ngumu. Kwa hiyo walezi na wazazi na mnaoishi na watoto, hakikisha unafuatilia maendeleo ya mtoto. Kumpeleka shule tu sio shida. Yaani ni kama umechukua kitu umeweka sehemu kwamba ngoja kitoke katika mazingira yangu na mimi nipumue. Hapana. Unapompeleka mtoto shule lazima ufuatilie maendeleo. Kuna wengine mtu anaanza kidato cha kwanza sekondari. Anaanza sekondari kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, mzazi hakuwahi kujua shule iko wapi, walimu ni wapi, wanafundishaga nini, yeye yupo anaonaga mtoto anakuja nyumbani anarudi likizo. Na muda mwingine inakuwa mbaya zaidi, hata muda wa kusoma au wapi muda hata wa kujisomea, hata muda wa kusoma. Mtoto mpeleke shule, fuatilia maendeleo yake. Kama kuna shida tafuta tuition mpeleke. Mambo ya elimu ni bure, serikali imepunguza haya mambo, lakini swala zima la kufuatilia maendeleo ya mtoto, anafanya nini, yuko wapi, ni ya kwetu. Huu ubize wa maisha magumu, tunapambana, natafuta ada, natafuta nini, utatafuta, utalipa, lakini kama ufuatilie maendeleo ya mtoto itakuwa ni kazi bure. Mimi nazungumza hii kwa sababu nimechunguza sana. 80% wazazi hawana muda, wapo busy na kazi zao. Kwa hiyo tulifanyie kazi hili, nimechunguza sana kwa muda mrefu. Asante sana, endelea kufuatilia habari zinazohusiana na masuala mazima ya watoto, ustawi na haki za watoto kupitia hapa Kids Generation TV YouTube. Nenda YouTube, andika Kids Generation TV, utaweza kupata habari na nini, video mbalimbali ambazo zina ujumbe kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya kizazi chetu tunachokitengeneza. Mimi nimemaliza, nikutakie muda mwema. Baadaye.